Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii ya 20 ya kipindi cha kawaida cha mwaka B. Jumapili ambao tunaalikwa kusoma Injili ya Mtakatifu Yohani sura ya 6 mstari wa 51 hadi wa 58. Mimi ni mkate hai ulioshuka kutoka mbinguni. Mtu yeyote akila mkate huu ataishi milele. Na mkate nitakaompa ni mwili wangu ninaotoa kwa ajili ya uhai wa ulimwengu. Wayahudi wakaanza kubishana kati yao, anawezaje huyu kutupa mwili wake tule? Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, msipokula mwili wa mwana wa mtu na kunywa damu yake, hamtakuwa na uhai ndani yenu. Anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu ana uhai wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu akaa ndani yangu, nami nakaa ndani yake. Baba ndiye aliyenituma, nami naishi kwa sababu yake. Vivyo hivyo anilaye mimi ataishi pia kwa sababu yangu. Basi huu ndio mkate ulioshuka kutoka mbinguni, si kama mana waliokula wazee wenu wakafa. Aulaye mkate huu atakuwa hai milele. Yeye alisema hayo alipokuwa akifundisha katika sinagogi kule Kapernaumu. Ndugu zangu katika Kristo, Injili ya leo ni mwendelezo tu wa Injili ambayo tumesikiza katika jumbe nyingine zilizopita, na jambo la msingi ambalo Yesu anasisitiza ni jambo la Ekaristi. Katika Injili ya Mtakatifu Yohani, Yesu anaongelea sana kuhusu Ekaristi Takatifu, au kwa ujumla kuhusu yeye kujitoa kama mwili na damu, kama chakula kwa wanadamu, kujitoa ili awe kitoweo kwa kila mmoja wetu ili aweze kuishi. Na anasema basi, atakayemla na atakayekunywa damu yake huyo atakuwa na uzima wa milele. Wayahudi wanashangaa, ni wazi kwamba watu wa kawaida pia wangeshangaa, tutawezaje kula nyama ya binadamu? Tunaweza kunywa damu ya binadamu wenzetu? Ingekuwa damu ya mbuzi au ya ng'ombe, kule kwa Wachaga kunywa kisusio ni kitu cha kawaida, lakini kunywa damu ya mtu, kula nyama ya mtu sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo Wayahudi walishangaa maneno haya ya Yesu. Mojawapo hata sisi tungeweza kushangaa pia. Tunafahamu kwamba Yesu alikuwa anaongea sana kwa ishara, alikuwa anaongea sana kwa mifano, na hivyo inatupasa tuingie ndani tuelewe kwa Yesu anaposema hivi anamaanisha nini, kwa sababu tusibaki kwenye maneno tu juu juu. Shida tunapata tunapobaki kwenye maneno juu juu kwamba anaongelea nyama, anaongelea damu, basi ni nyama na damu yake. Hapana, Yesu anatumia nyama, anatumia damu kwa sababu ni vitu vya kawaida tulivyovizoea. Na kula na kunywa ni vitu ambavyo tumevizoea, vinafanya kazi katika maisha yetu, na kula na kunywa ni vitu ambavyo vinatufanya tuwe hai. Sasa anasema ili tuwe hai milele inabidi tujilishe, au inabidi kujilisha kwa mwili wake na kwa damu yake. Kivipi? Nilishaongea tena huko nyuma wakati Yesu akika sakramenti ya Takatifu, kwa nini alichagua mkate kumwakilisha na kwa nini alichagua pia damu kumwakilisha. Anaposema mwili alichagua mkate kuwakilisha mwili wake, na aliposema damu alichagua divai kumwakilisha.
kama damu yake. Kwa hiyo sio kweli kwamba anaposema anayekula mwili wangu maana yake ni nyama yake yeye kabisa, na anayepokunywa damu yangu maana yake damu yake kabisa. Hapana. Alichukua vitu viwili kama viwakilishi, mkate na divai, ili kumwakilisha. Kwa anakula mwili wa Kristo, na anayepokunywa damu, divai ile ambayo imeshageuzwa, anakunywa damu ya Kristo. Huyu anapata uzima wa milele. Lakini kuna maana ya ndani kabisa katika swala hili. Kwanza kabisa kitenzi cha kula, kitenzi hichi kula kinapatikana karibu mara 11 kwenye maandiko matakatifu au kwenye Injili. Kwenye Injili zote nne hilo neno linatumika mara 11, neno kula. Lakini kuna neno tafuna. Yesu, tukienda kwenye lugha halisi iliyoandikiwa hii Injili, Yesu anasema anayetafuna, atakayetafuna nyama yangu, atakayetafuna nyama yangu au atakayetafuna nyama yangu, huyo atakuwa na uzima milele, na atakayekunywa tunaelewa. Kwa hiyo kuna kitenzi cha kula, kunywa, lakini pia kwenye lugha asili kimetumika kitenzi kutafuna, ambayo inatokea kitenzi kimetumika kwenye lugha asili mara 3 kwenye Agano Jipya, kutafuna. Sasa unapokula ili uweze hicho chakula kiweze kumeng'enyeka vizuri na kutumika mwilini, unapaswa kukitafuna vizuri. Kama ni chakula cha kutafuna, kama ni nyama unakula, uweze ukaimeza tu ilivyo. Unaila, unapoila lazima uitafune, uitafune, uisagesage, uimeze, ndipo sasa iweze kutumika vizuri mwilini, iweze kumeng'enywa na kutumika vizuri mwilini. Kwa hiyo ili kuweza kutumika vizuri mwilini au kumeng'enyeka vizuri mwilini, lazima ule na utafune. Vitu viwili. Yesu anasema vizuri kabisa, anayetaka kuishi milele basi lazima ale na atafune nyama yake, ambayo ni mwili wake. Kutafuna huku ni kutesa kile unachokitafuna. Yaani mfano kama ni nyama umeweka mdomoni, nyama inateseka kwa sababu inabidi uitafune. Unapoitafuna inateseka, inateseka mpaka unaisagasaga, inateseka mpaka uweze kuimeng'enya. Sio jambo rahisi. Inafanana kabisa kama nilivyoelezea historia ya mkate. Mkate ilikuja mezani, inabidi iwe ni mbegu ya mpunga ipandwe kule, ivunwe, ikaushwe, ikasagwe, inapoenda kusagwa alafu tengeneza nani, ukioka ule mkate unapitisha kwenye moto, unachomwa, ili ukija mezani sasa ndio unakuburudisha. Kwa Yesu ili kutukomboa ilibidi apitie mateso yote hayo ili kuweza kutukomboa. Vivyo kile tunachokula ili kiweze kutufaa vizuri, wakati mwingine inabidi kipitie mateso hayo, kwa maana kwamba kula lakini tafuna vizuri, ili basi uweze kumeng'enya, kiweze kumeng'enyeka vizuri ulichokula na kiweze kutumika mwilini mwako. Na msemo unasema kwamba mwanadamu ni kile alacho. Kwa hiyo ukimla Yesu Kristo, ukila mwili wa Yesu Kristo, unakuwa ni kama vile kusema Yesu Kristo mwingine. Unakuwa Kristo anakuwa ndani yako, anajimwilisha ndani mwako kwa sababu umemla, umemtafuna. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, tujizoeshe kumla Kristo. Anapatikana kwenye neno. Tunapokuwa tunasikiliza neno, basi tunaposikia neno na kuchukua ushauri wake vizuri, mafundisho yake vizuri, tunayala, tunayatafuna, tunayameza, tunayameng'enya, yanatusaidia sisi katika maisha yetu. Tunaishi maisha marefu zaidi, tunaishi umilele. Tunapokuwa tunaishi matakwa ya Mwenyezi Mungu kulingana tulivyofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo, maana tunakuwa tumeyala, tumeyatafuna, tumeyaelewa, tumeyameng'enya na yanatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Unapokunywa unakunywa damu ya Yesu Kristo, unakunywa uhai wa Yesu Kristo. Damu ina maana ya uhai, damu ina maana ya uhai, damu ina maana ya uzima. Sasa unapoinywa damu ya Yesu Kristo, maana unakuwa na ule uhai wa Yesu Kristo, na huo uhai wa Yesu Kristo unakufanya uishi milele. Maana utaona kiu kama utapokuwa na uhai wa Yesu Kristo. Utaona shida kutoa maisha kwa ajili ya wengine, utaona shida kutumika, utaona shida kusamehe, utaona shida kuhurumia, utaona shida kupenda kwa dhati na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana inabidi tumvae Yesu Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Ekaristi Takatifu ni mwili wa Yesu, ni damu ya Yesu Kristo, inageuza kwa mikono ya padre pale altareni. Ni Yesu Kristo mwenyewe, na anayeshiriki Anapata hiyo nguvu, anampata huyo Yesu Kristo anayemwezesha kuendelea kufanya uhujaji hapa duniani kwa kujiamini, kwa sababu ana Kristo ndani yake, amemvaa Kristo, ameunganika na Kristo. Yaani yeye na Kristo kwa kula mwili na damu ya Kristo anaunganika na Kristo, anakuwa kitu hiki kimoja. Inabidi tuwe na unyenyekevu wa Mtakatifu Paulo, tuseme sio mimi ninayefanya, ni Kristo aliye ndani yangu anafanya. Kwa sababu Kristo anaingiaje ndani yangu? Kwa sababu nimemla, kwa sababu nimekula nyama yake, kwa sababu nimekunywa damu yake, naye anakaa ndani yangu nami nakaa ndani yake. Kwa hiyo ninachokifanya chema chochote nafanya kwa sababu Yesu Kristo yupo kwangu. Kwa sababu baada ya kujilisha au baada ya kujilisha mimi kwa mwili na damu ya Yesu Kristo, nimepata nguvu, nimepata uelewa, nimepata utashi, nimepata uwezo wa Yesu Kristo wa kuishi kama yeye alivyoishi. Mwaliko kwako ndugu yangu pale ulipo, ujitahidi basi mpokee Kristo katika maisha yako, mpokee, usikatae kumpokea, unganika naye, kwani kwa kumla yeye anapomeng'enyeka na kuingia katika mfumo wetu wa mmeng'enyo, anakuwa sehemu yetu. Kwa hiyo katika matendo yetu, katika fikra zetu, tunakuwa tayari tuna Yesu Kristo anaye tuangaza ili tufanye yaliyo sahihi, tuweze kuishi maisha marefu na kushiriki au kuurithi uzima wa milele. Ndugu zangu katika Kristo, nisiwachoshe sana kwa sababu kuhusu Ekaristi Takatifu mmeshasikia mara nyingi sana. Basi niwatakie tu Jumapili njema, niwatakie kila laheri, lakini zaidi niwatakie kila mara mnapoweza muweze kushiriki kula mwili na damu ya Kristo, kwa ndivyo vinavyotupa nguvu za kuendelea kufanya vizuri utume wetu, na kuendelea kutimiza malengo ya Baba hapa duniani na hatimaye kurithi ufalme wa mbingu. Tumsifu Yesu Kristo.